Wakijisogeza zaidi kusogea pale walipo Young Africans ambao ndo vinara katika ligi, Simba wakiwa katika nafasi ya pili. Fadlu Davids kikosi chake, Musa Pinpin Camara ameanza katika safu ya milingoti mitatu ile akiwa na safu ya ulinzi Abdurazak Hamza Chamou Karaboue, safu akihakikisha mambo yanakwenda vizuri hapa. Pamba Jiji chini ya Fred Felix Minziro, yupo Mohamed Kamara langoni, safu ya ulinzi Kenneth Kunambi fullback right, lakini Justin Omari pia yupo, Paulin Kasindi katika safu. Mwamuzi ameanzisha kandanda. Karibu sana KMC Complex, karibu sana katika mchezo wa ligi kuu ya NBC, Simba dhidi ya Pamba Jiji ambao umeshaanza tayari wakati huu. Tutaona itakuwaje katika dakika zote 90 za mchezo. Jean Charles Ahoua ameukamata Mohamed Kamara, anapitishiwa Mutale Budo ndani ya box, mwamuzi amefunika pale, ni mkwaju penalty. Joshua Budo Mutale amefanyiwa madhambi ndani ya box ya 18. Budo Mutale kwa msaada Jean Charles Ahoua alimpitishia Joshua Mutale, naye Zabona Jean Charles Ahoua wanatangulia Simba Sports. Ni Jean Charles Ahoua, nyota ambaye ana maana kubwa sana kwa Simba. Ni Jean Charles Ahoua ambaye kabeba maana kubwa kwenye kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi, nyota ambaye jumla inakuwa amehusika katika mabao na wamekuwa na kiwango kizuri kweli kweli. Mali iko pembeni, Mohamed Hussein anaijaza ndani, Joshua Mutale Budo anakataliwa, acrobatic clearance moja kwa moja kwa golikipa Mohamed Kamara. Wameshaanza mpira kwa haraka, anakuja anapitisha mali ile kwa Mpanzu Eli. Wow, Elie Mpanzu kibisa, wala Mpanzu Eli gonga, amegongeana, anagonga Ateba, mpira mrefu na unakwenda moja kwa moja kwa golikipa Mohamed Kamara ambaye anakwenda kulalamika, nyinyi mnafanya nini? Simba wanagongeana pasi za haraka haraka, electrical pass, lakini anasogea Kenneth Kunambi, umejazwa ndani mpira anachezwa kwa kichwa, lakini tayari kibendera kipo juu. Ulijazwa mpira wa cross, lakini tayari Mathew Momanyi alikuwa katika eneo la kuotea. Jean Charles Ahoua hapigi mipira hii kwa bahati mbaya, kinaanza kuonesha dalili njema. What a goal, what a hit ambayo imekwenda moja kwa moja. Golikipa Mohamed Kamara ameangalia tu na mpira umejaa kambani moja kwa moja kunyesha. Abdurazak Hamza ameonyeshwa kadi ya njano kwa namna alivyoingia. Dangerous huko pembeni huku Elie Mpanzu. Mpanzu ameujaza ndani kule, anapita mbele ya macho yake, mbele ya miguu yake Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua, jambo likawa gumu. Anamfuata Mohamed Kamara na anaonyeshwa kadi ya njano. Kadi ya njano ameonyeshwa Mohamed Kamara na mwamuzi anazimaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya NBC. Elie Mpanzu anafanya dua ya kumshukuru Mungu kwa dakika 45 za kwanza. Shomari Kapombe kazi nzuri ameifanya akitokea upande wa kulia. Simba ni kama wanafanya rotation kwenye kikosi chao. Naam, karibu sana KMC Complex. Kandanda imeanza NBC Premier League. Simba dhidi ya Pamba Jiji. Elie Mpanzu. Mpanzu Eli umejazwa ndani kule, Ahoua! Hattrick! Salamu ziwafikie. Amini na waambieni usajili wa Jean Charles Ahoua Ulikuwa na maana kubwa sana ndani ya Simba. Elie Mpanzu alidhibiti mali ile akaijaza ndani, kanodiwa kwa kichwa, mpira ukajaa ndani ya wavu. Free header. Huyu ni MVP wa Coupe du Congo kutoka pale Kinshasa DRC. Naye Jean Charles Ahoua ni MVP wa ligi kuu ya Ivory Coast. Aliruka juu akaucheza mpira kwa kichwa. Hapana shaka alikuwa akimwona Yves Tibili Didier Drogba wakati wake, raia mwenzake wa Ivory Coast. Joshua Mutale, nyota ambaye kabla ya kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa akiwindwa na kikosi cha Ihefu kwa wakati ule. Ilikuwa amesogea Budo nyuma ya mpira Ibrahim Abraham na Hamad Majimengi. Abraham jaribio lake limekwenda. Elie Mpanzu kaupitisha mpira ule, Valentin Numa anajaza cross ndani kule, anakataa Mohamed Kamara. Ni kona. Mpira ulikuwa na ishara ya hatari kwa Mohamed Kamara. Umejazwa ndani, anacheza kwa kichwa la wow. Wow, wow. Leonel Ateba Mbida baada ya kujaribu mara kadhaa, baada ya kushindwa mara nyingi, kwenye dakika ya 79 anaandika msumali wake wa kwanza, msumali wa nne kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Goli zuri ambalo amelifunga, goli ambalo kama haikufikirika hivi, ni kama hakuwa mchezoni leo hii. Mpira wa kwanza uligongwa kwa kichwa na Kibu Denis, lakini wakaokoa. Mpira wa pili hii hapa aliondosha Mohamed Kamara. Mpira wa pili Ateba Lionel Christian Mbida akaweka mpira kambani. Deborah Fernandez, Ateba, Leonel Ateba, ni wekundu wa Msimbazi Simba ndio ambao wanafanya mauaji ya kikatili ndani ya KMC Complex. Wanatokea taifa moja, yani wote ni raia wa Cameroon. Kwa bula kulia Lee Cave, golikipa Mohamed Kamara alijitahidi kufuata mpira ule, lakini wapi, ikashindikana. Mali kajaa ndani ya wavu. Ni Simba Sports Club, mfalme wa nyika aungurumapo Simba anacheza nani? Dodoma Jiji imeshindikana, Dar es Salaam ni kubwa kuliko Mwanza. Leonel Ateba, Hamad Majimengi, Momanyi Matthew, Momanyi Matthew! Oh wow! Pamba Jiji wanaharibu clean sheet ambayo ilionekana kama inaelekea kwa upande wa Simba kupitia Momanyi. Amekuwa akikusanya clean sheets kila uchao mara nyingi, lakini imeshindikana mbele ya Momanyi Matthew Tegis, nyota wa zamani wa Shabana kutoka Kisii kule Kenya. Amekuja ndani ya NBC Premier League kwenye dirisha dogo na ndiye ambaye anajaribu kusogea tena. Hamad Maji Mengi wauaji wa Kusini na Mungo, ukanyoshwa mpira ule, Musa Pinpin Camara akaikataa. Sherif Ibrahim, na hizi ni miongoni mwa zile nzuri zake alizokuwa akizionyesha. Catalyst ndio jina ambalo alikuwa akiitwa wakati yupo Vita Club akiwa na Rivers United. Elie Mpanzu Kibisawala kwa mara nyingine tena anafanywa madhambi. Pamba kazini kwao kuna kazi. Aliupokea mpira Mpanzu Eli akawa anawachekecha. Hamad Maji Mengi ameoneshwa kadi nyekundu na ndo anakwenda. Mwangalie Hamad Maji Mengi, hapana shaka kuna maneno amearusha kwa mwamuzi Shomari Lawi, naye bila hiana kaamua kumuonesha kadi nyekundu. Dakika 90 zimekamilika. Mwamuzi Shomari Lawi kutoka magharibi mwa Tanzania, Kigoma, ameumaliza mchezo na Simba wakipata ushindi mnono Wa mabao 5-1, mechi ambayo Simba waliichukua tangu kwenye dakika ya kwanza ya mchezo. Mechi iliyomalizika ni ligi kuu ya NBC, Simba wakipata ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya Pamba Jiji, na mtangazaji alikuwa ni Gharib Mzinga Kilwa Finest. Nikutakie jioni njema.